Sheikh, hivi asali ni dawa ama?
Asali ni shifa au ni dawa kama namna ulivyouliza. Ndani ya Quran Suratu Nahli aya ya 68 hadi 69, Mwenyezi Mungu Subhana asema, wa auha rabbuka ila nahli anittakhidhi min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rishuna thumma kuli min kulli thamarati fasluki subula rabbiki dhulula yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanuhu fihi shifaa'un linnas inna fi dhalika laayatan liqaumi yatafakkaruna. Na akafunua Mola wako kwa nyuki na kumpa maelekezi ya kujijengea kama ni kwenye milima au kwenye miembe au wanapoishi watu, kisha ale matunda mbalimbali. Haya matunda ndio yanampa yeye ule uwezo ya kuwa kunatoka kutoka tumboni mwake sharabun mukhtalifu, sharabun yakhruju min butuniha sharabun mukhtalifun alwanu, kunatoka tumboni mwake kinywaji. Kinywaji ni asali, sawa, asali yenye rangi mbalimbali, rangi yake ni sampuli mbalimbali, ndani yake pana ponyo kwa watu. Kwa shifa ndio ikapatikaniwa hapo kwa asali ni dawa ama asali ni shifa kwa watu. Inna fi dhalika laayatan liqaumi yatafakkarun, hakika katika hilo ni alama kwa wanaofikiria. Kwa hiyo asali ni ponyo au asali ni shifa au ni dawa.
Naam Sheikh, kwa nakuuliza, inasemekana kuwa peponi kuna mito ya asali. Hiyo ni kweli ama?
Mito ya asali peponi, naam, ipo. Suratu Muhammad ukitizama aya 15, Allah subhanahu asema, mathalul jannati allati wu'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Mfano wa pepo ambayo kwamba imeahidiwa wacha Mungu, ndani yake pana mito ipitayo maji, maji ya chemchemi, maji yaliyo yani maji yaliyo piwa ukipenda, yasiyokuwa na vidudu, maji ambayo kwamba yameepukana na uchafu. Na pia ni mito hiyo. Kisha kuna mito ambayo kwamba ni mito ya maziwa yasiyobadilisha tamu yake, hayaendi mala wala hayawi chumvi wala hayawi nini. Anharun min khamrin ladhatin lisharibina, na pana mito ya pombe, ni ladha kwa wanaoinywa, haibadilishi akili wala haifanyi mtu kutokwa na heshima yake. Wa anharun min asalin musaffa, na pana mito ya asali iliyo safi. Lakini hii ni asali ya kilimwengu hii ambayo mwanadamu ndo katengeneza. Ile asali ni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, ambayo mito yake ndiyo kaiumba. Allah tujalie tu tuipate na sisi. Amin.
Na hivi utaijuaje hii asali ya duniani kuwa ni asili?
Asali ya duniani utajuaje kuwa ni asili? Swali zuri, manake asali feki ziko nyingi kwa lugha ya kileo. Asali sukari guru zimetapakaa. Mojawapo mahoteli maarufu sana ndio itembelea. Basi nikapendelea kunywa chai na kuchanganya na asali badala ya sukari. Hiyo asali ilikuwa ni kama sukari tu, ni sukari guru, unaona. Watu wanasema kuwa asali safi ama asali asili ukiramba unanyezwa hapa, wengine wakasema ukitupa kwenye mchanga haichanganyani na mchanga. Riwaya ziko nyingi za kuthibitisha kama asali ni asili, lakini asali asili hii utaijua kwanza ukiitia kwenye freezer, kama haitoshika donge, Basi jua kuwa ni asali asili. Ama ikiwa unataka kupata umakini zaidi, umetia kwa friji haikushika donge, usitosheke. Pia isimamishe tu hivi, isimame kwa siku nzima, masaa 24. Kisha njoo iangalie chini. Ukiona bado wekundu wekundu wa mbali, hakuna weusi uliotapakaa chini kama kidonge fulani cha tope, basi jua kwamba hii asali ni asili.